Salama lenye lengo la kuongeza ajira katika nchi yetu, lakini nia yetu ni kukua na kuwa kiwanda kikubwa kinachoweza kuaccommodate vitu mbalimbali vinavyohitajika katika taifa letu na hasa vile vinavyoagizwa kutoka nje. Kwa hiyo tunashukuru nyinyi wataalamu, waandishi wa habari, mmekuja kutuona kwa heshima ya Mheshimiwa Diwani na heshima ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye nia yake njema ni kuhakikisha nchi hii inabadilika kutoka kwenye lindi la umaskini na kuingia kwenye lindi la kila mtu kuweza kuwa na uwezo wa kujitegemea. Nia yetu ni kujenga kiwanda kikubwa na kuwa kampuni kubwa Tanzania, Afrika na hata ikiwezekana tufike huko duniani wenzetu waliko. Kwa hiyo hapa tunazalisha vitu vya aina mbili: vifaa vya umeme vinavyotumia material ya nailoni, lakini vifaa vya plastiki zinazotumika majumbani na sehemu mbalimbali za vinywaji, kwa nia ya kupunguza upungufu wa bidhaa hizo hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani alipokuja akasema anakuja kufungua uwekaji wa vibao katika eneo letu, tukaona ni faraja kuwa pamoja kama familia ya Madale tuweze kushirikiana. Kwanza kuliunga mkono wazo la mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha mitaa yote inatambulika kwa anwani zake, lakini la pili kushirikiana naye katika kuiinua Madale, kwa sababu japo kama mradi ketu bado hakujakuwa sana, lakini tuna watu wanaopishana hapa 40 40 tunapokuwa na uzalishaji. Wanakuja, tunawapa vibarua, wanafanya, wanaenda kuneemesha familia zao na kupunguza ile adha ya kutokuwa na kipato katika mazingira ya Madale. Ahadi tuliyoiweka kwa mwenyekiti wetu, mama yetu, siku tunaanzisha hapa ni kwamba kipaumbele cha kupata watu wa kufanya kazi hapa ni kutoka Madale, labda wale ambao ni professional zaidi ndio tutatafuta kutoka mahali pengine, lakini 80% kama sio 90 kabisa ya wafanyakazi wanaofanya kazi hapa tunawapata kutoka eneo la Madale, na lazima wapite kwa mama athibitishe ili sisi tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo nawakaribisha tena kwa kusema kwamba wazo la Mheshimiwa Diwani la kuja kufungua uwekaji wa vibao katika eneo la makazi, sisi tumeliunga mkono na tuna imani tutaendelea kushirikiana na serikali pale itakapoona kwamba tutakapoonekana kwamba tunahitajika. Lakini ni ombi letu kwa serikali kutuunga mkono ili kuhakikisha kwamba mradi wetu unakuwa kufikia ile hatima ya kuongeza ajira na kuongeza vipato katika familia, lakini kuinua uchumi wa taifa kwa kiasi kikubwa.
Baada ya kuipata hiyo. Nashukuru sana. Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata hii ya Wazo iliyoko ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tupo ndani ya mtaa wa Madale, eneo maarufu sana kwa Kawawa. Mzee wetu Mzee Mfaume Kawawa alikuwa anaishi huku na amepumzishwa katika nyumba yake ya milele kwenye mtaa wetu wa Madale. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata hii ya Wazo nimekuwa na utaratibu wa kutembelea wawekezaji mbalimbali wanaowekeza ndani ya kata ya Wazo. Yeyote yule anayekuja kuwekeza ndani ya kata ya Wazo, awe mzawa maana yake Mtanzania, awe kutoka nje ya nchi, ni jukumu langu kama diwani na nimejiwekea utaratibu wa kuhakikisha kwamba nawatembelea wawekezaji wote kwa sababu ya faida kubwa ambayo tunaipata. Kwa hiyo leo nipo hapa kwenye kiwanda ambacho ndio kinaanza, kiwanda cha wazawa kabisa wa Tanzania cha Mshale Tanzania. Kiwanda hiki kiko ndani ya mtaa wa Madale, kata ya Wazo. Na katika sera yangu kama diwani kuhakikisha kwamba nashirikiana na wawekezaji wote ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo leo nimefika hapa kutembelea kiwanda hiki na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Ndio kinaanza na wanatarajia kutengeneza bidhaa mbalimbali za umeme, kushirikiana na TANESCO, nadhani watauzia pia TANESCO na makampuni mbalimbali, vifaa mbalimbali vya umeme, lakini pia vifaa vya plastiki na hata vile vifaa mbalimbali ambavyo vitafaa kutumika pia mahospitalini, ambavyo mara nyingi tukienda kupima stools wanaziita kwa lugha ya kitaalamu, tunapewa vile vifaa. Hapo watakuwa wanazalisha. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi, na niseme kilichonisukuma zaidi ni kuona Watanzania wazawa ambao wameamua kuwekeza nchini. Na mimi wito wangu tu, Kwa viongozi wenzangu kuanzia serikali za mitaa, ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, tuwaunge mkono wawekezaji. Ni wazi ya kwamba wawekezaji kama hawa, kwa mfano kiwanda hiki cha Mshale kimetoa ajira zaidi ya 40 vijana wameajiriwa wa ndani ya kata ya Wazo, hasa mtaa wa Madale. Jambo hili lina faida kubwa sana. Bila kuwa na uwekezaji imara hatuna ajira. Bila kuwa na uwekezaji imara hakuna kodi inaweza kulipwa serikalini. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wawekezaji wa namna hii tusiwavunje moyo, tuwatembelee, tujue changamoto zao na tusaidie namna ya kutatua changamoto zao, tulee uwekezaji. Mimi nimeamua kuungana mkono kwa juhudi anazofanya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji. Kwa hiyo ndani ya kata ya Wazo niwahakikishie wawekezaji, njooni muwekeze. Nina mitaa mikubwa zaidi ya 8, lakini tuna Madale, tuna Mifumoni, tuna Nyakasangwe, maeneo bado yako makubwa ya kutosha ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda na maeneo mengine. Niwakaribisheni ndani ya kata ya Wazo. Diwani nipo na serikali yangu huku chini tumejipanga kuwaunga mkono wawekezaji. Tutawajali, tutawasaidia, tutashirikiana nao. Na ninaomba tuendelee kuwaunga mkono wawekezaji, tusiwavunje moyo. Mamlaka zinazohusika kuwasajili na kutoa vibali zisiwe na urasimu. Faida ya uwekezaji ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tusitangulize maslahi binafsi tukawakwamisha wawekezaji wakashindwa kufanya kazi ambayo wameikusudia.
Mkurugenzi, ingekuja wajumbe wa bodi tushirikiane.
Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Hapa tuko kwenye mtaa wa Madale na leo tuko kwenye kiwanda cha Mshale Tanzania. Tunaendelea na zoezi la anwani za makazi. Kama tunavyojua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunapaswa kukamilisha kazi hii tarehe 30 mwezi huu wa 6. Ndani ya kata ya Wazo tulianza zoezi hili la kuweka vibao vya majina ya mitaa pamoja na barabara, zoezi ambalo linaendelea vizuri sana na kazi kubwa inaendelea. Lakini pia tukazindua na zoezi la kufunga namba za nyumba, kuzitambua namba za nyumba. Zoezi linaendelea na wananchi wanaendelea kuhimizwa kwenye vikao vyao vya kwenye mashina, kwenye vikao vyao vya kwenye mitaa. Hapa leo nimekuja pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale na viongozi wa chama kwa ajili ya kuzindua zoezi la uwekaji wa vibao kwenye viwanda, taasisi za umma, ofisi za serikali, hospitali pamoja na makampuni. Mnaweza mkaona kwamba vibao hivi ni tofauti na vile vya nyumba vya kawaida. Vile vya nyumba tunaandika tu namba za nyumba, lakini vibao hivi ni vikubwa, vinakuwa na jina la taasisi husika, iko mtaa gani, inakuwa na namba ya eneo husika, lakini pia inapatikana barabara gani, na inakuwa na post code ya kata ya Wazo pamoja na wilaya. Kwa hiyo vibao hivi ni vikubwa, ni mahususi kabisa kwa ajili ya taasisi zote. Kwa hiyo nitoe wito ya kwamba zoezi tumelizindua rasmi ndani ya kata ya Wazo. Niwaalike viongozi mbalimbali na wamiliki wa taasisi mbalimbali za umma na za serikali kufika ofisi zetu za serikali za mitaa kupata maelekezo namna ya kutengenezewa vibao kama hivi. Ni muhimu sana, vinakutambulisha, vinafanya wateja wako na wale wote unaowahudumia kufika kwenye eneo lako kwa urahisi. Ndio maana serikali imetoa maelekezo makampuni, taasisi za umma, ofisi za serikali, taasisi binafsi, shule, hospitali kuwa na vibao kama hivi. Na mimi kama diwani nimeshajipanga na timu yangu kuhakikisha kwamba tunavitengeneza vya kutosha ili watu wetu na wanaofanya biashara na shughuli mbalimbali ndani ya kata ya Wazo waweze kufika kwa urahisi zaidi.